Wa leo eneo la Kayole mjini Naivasha kwenye barabara inayoelekea jijini Nairobi baada ya trela lililokuwa limebeba bidhaa za uzalishaji wa simiti kukosa mwelekeo na kuyagonga magari matano na kusababisha vifo hivyo. Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Trela hili lililodaiwa kupoteza mwelekeo kufuatia hitilafu za kimitambo kwenye mteremko wa Kinongi liligonga gari hili na kulivuta kwa takriban mita 500, abiria wake wakinusurika kwa tundu la sindano. Baadaye kusonga umbali wa mita 500 na kuyagonga magari mengine.
Imekuja ikagonga gari moja na huko upande wa 2K tunasikia imegonga gari zingine, lakini kwa bahati mzuri haikuwa watu wengi, imeua tu watu wawili.
Tumekuta mmoja amekufa hapa, mwingine nimetoka kwa ile kagari kako pale kwa sababu kusaidia maisha yao, lakini hiyo mama na wengine wakaenda na gari ya mbele.
Ni hapa ambapo gari hili dogo baada ya kugongwa na trela kwa nyuma liliwagonga wapita njia na kuwaua papo hapo.
Pande ingine hapa iko msichana alikuwa anaongoja gari na jamaa. Hii gari vile imegonga hii ndio ikarusha hiyo msichana na jamaa, lakini tumeteremsha district.
Maswali mengi yakiibuka kuhusu utumizi wa trela kwenye barabara hii kinyume na sheria iliyowekwa, kwani huruhusiwa kuitumia ile ya Mai Mahiu Limuru.
And I'd urge the government to make a proper signage where the road connects, where the cars can enter through Mai Mahiu. Some of these drivers are going to other countries and they are not used to this road. So the signage should be put in a way that should be readable by drivers who are not those who are coming from other places.
Kuharibika kwa maeneo ya kando ya barabara hii iliyo hatari kukitonesha hali, kwani hamna kwa kutorokea endapo la dharura litatokea.
Hii barabara iko na deep shoulders zenye zinaenda 4 to even 6 inches deep, yenye hata gari, if there's an accident, if there's a problem, gari haliwezi toka kwa barabara.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.